Karibu Trans Nzoia. Ni kaunti inayotajika kwa kukuza vyakula kwa wingi, hivyo basi kutambulika kama ghala la taifa. Itakumbukwa kwamba mwaka uliopita wakulima wa kaunti ya Trans Nzoia walipata mavuno ya zaidi ya magunia milioni 3.5 ya mahindi. Lakini mazao haya huenda yakapungua zaidi mwaka huu. Baada ya kufanya kazi ya sulubu kuhakikisha wametayarisha mashamba yao, bidii hii inaonekana kuwa kazi bure, kwani viwavi wamevamia na kuharibu maelfu ya ekari ya mmea ya mahindi wiki tatu tu baada ya upanzi.
Vile unaona karibu kila hindi kwa hii field inaanza wakati inaanza hindi moja moja, mmea mmoja mmoja utaona, lakini baada ya muda kidogo, kwa sababu hii imeonyesha sana baada ya wiki moja tu. Wakati wiki moja iliyopita ilikuwa inaonekana mmea kwa mbali.
Aidha, wakulima wanakabiliwa na wakati mgumu wa kukabili hali hii kutokana na gharama ya juu ya dawa ya kuangamiza wadudu hawa wanaokula matawi ya mahindi na kufanya kutokuwa na uwezo wa kuendelea kumea.
Kitu moja tena naona ni ngumu sababu hiyo dawa ni kali. Hii dawa moja, lita moja nimeuziwa 22,000 na nimeambiwa inaweza pika eka 10. So which means eka moja ni kama gharama ni kama 2,200.
Kwa sasa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imevalia njuga suala hili kwa kuwatuma wataalamu katika maeneo yaliyoathiriwa ili kutathmini hali ilivyo, hali kadhalika kuwafunza wakulima jinsi ya kukabiliana na wadudu hao.
Kwa hivyo tukiwa hapa tunataka kuhamasisha wakulima wetu katika kaunti ya kwamba huu mdudu kweli yako. Wale wakulima ambao walipanda mahindi yao mwanzo wa mwezi uliopita wamepata hii madhara ambayo tumeshuhudia hapa, na ile mimea hata saa hii inaendelea kupandwa hata ikiwa changa inaathirika na hii mdudu.
Budget of 45 million Kenya shillings. We'll just have to sort of redo our budget under emergency to go towards the chemicals. So we wait to see how the national government will come on board to support us.
Waziri wa Kilimo Willy Bett amezuru maeneo yanayokabiliwa na janga hili na kuahidi wakulima kuwa serikali inafanya kila iwezalo kuondolea dhiki wakulima wa mahindi. Itakumbukwa kwamba kaunti ya Trans Nzoia mwaka uliopita ilizalisha zaidi ya magunia milioni 3 ya mahindi, huku idadi hiyo huenda ikapungua marudufu kutokana na janga hili. Collins Shitiabayi, Citizen TV, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.